Momosema yanda ya mashe. Helerebo sama yanda rabo. Ina ya mama sa ina ya narabo. Rima yanda ye mayeke. Tarabasa maya maya tarabo. Wastahili Yesu sifa za moyo wangu, na kuabudu wewe, uliniumba nikuabudu Yesu, na kuabudu wewe, Ee Mungu, na kuabudu wewe, Hey Yesu, wastahili Yesu, na kuabudu Yesu, na kuabudu Yesu, na kuabudu Ee Mungu, na kuabudu Yesu. Oh.
Hebu piga kile kigelegele ambacho mtoto wako anaolewa huwa unakipiga. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana-kondoo ameshinda. Unapokuwa na amani na furaha, nyosha mkono namna hii. Nyosha mkono namna hii. Nina furaha, nina amani, nimempata Yesu.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba wangu, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua.
Atakuonyesha kwamba hili ni lango la mbinguni, malaika wanashuka na kupanda. Chukua Biblia yako, chukua daftari yako, tunene machache tu. Lika sakaria kalaka lika bushandara baliandorobo lika mandorobo lika mandorobo urabashaka urabasika huli babu Ninaomba andiko letu leo, somo letu linasema baraka ndani ya watu. Leo namalizia, nimeanza na Jumatano nikaja Ijumaa. Nisikilize vizuri, nina maneno machache sana, maana Roho Mtakatifu anataka kukugusa kwa jina la Yesu. Naomba sana leo uwe makini. Na nikasema baraka ziko ndani ya watu. Mtu ambaye anakuja mbele za uso wako, mtu ambaye ameletwa mbele yako, huyo ndo ana baraka zako. Mungu alipoumba mbingu na nchi, akamuumba mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna baraka ziko aina tatu. Nitakwenda haraka kidogo, maana leo ninataka kuharibu hali ya hewa. Mwambie jirani yako kaa vizuri. Baraka ziko ndani ya watu. Kuna baraka zinazotoka kwa Mungu mwenyewe. Baraka za pili wewe umezaliwa nazo, ziko ndani yako. Huyu mtu ana baraka huyu. Baraka za mwisho ziko eneo fulani. Kuna mwingine baraka zako ziko Kenya, ukienda huku narudi na mali. Mwingine huko Dar es Salaam, ukienda Arusha wametafuta Tanzanite mpaka wamechoka, ukifika wewe unaipata, maana baraka zako ziko huko. Amena, amena. Umenielewa vizuri? Nimalizie sasa. Kuna wengine huko hapa, lakini baraka zako ziko kwa mtu, mtu kabisa. Siku moja baba yangu alikuwa ni mwalimu. Sakule kijijini, wakati huo kulitokea na njaa, ni miaka mingi kidogo, ilikuwa miaka ya 82. Ilipotokea njaa sasa, kulikuwa na watu wengi wa ukoo wanakaa nyumbani. Baba akawaambia wapungue, maana hali sio nzuri. Walipopungua tulilala njaa zaidi ya siku 5. Yaani mkila mchana hamli usiku tena. Wakaondoka na baraka zao. Wakati wapo tulikuwa tunakula asubuhi, mchana na jioni. Ingawaje tulikuwa tunakunywa uji aina hauna sukari, lakini tulikuwa tunakunywa uji. Alipowafukuza tu, yani tukawa tunakula mara moja, mchana mnalala. Kwa hiyo unaweza ukawa na mtu yuko nyumbani kwako amebeba baraka zako, awe mfanyakazi, awe nani uliye naye, mheshimu sana, amekaa chini ya dari yako, si kwa bahati mbaya. Biblia imeandika kwenye Waebrania 1 mstari Waebrania 13, twende mstari wa pili. Inasema, msisahau kuwafadhili wageni. Kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Wengi wanapoambiwa wamewakaribisha malaika, Malaika atakuja anapaa? Unafikiri malaika atakuja anaongea na wewe? Anatembea ndani ya mtu. Hakuna jambo lolote unaloweza kulifanya bila mtu kukutangulia. Hakuna, hakuna, hakuna. Wewe unayelinga umenunua ghorofa, kwani ulienda ukanunua moja kwa moja? Unakakuta kajamaa kanandara tena zimekatika huku nyuma, ndio kanakupeleka kuonyesha ile ghorofa. Unapolinunua unasema mimi ni tajiri, nimenunua ghorofa. Kuna kadalali kamekupeleka, alafu akajafua na shati, baraka zimo ndani. Kama unanielewa piga makofi. Narudia tena, siku moja nikakwambia Dar es Salaam hapa hapa bandarini pale kuna mama mmoja alileta kontena tatu. Alipoleta hizo kontena alihangaika. Sasa nimesahau, sijui ilikuwa ni miezi mitatu anahangaika au ilikuwa ni wiki tatu, nimesahau. Siku alikuwa anafika mchana mchana, akaamua kwenda asubuhi. Alikuwa na mtoto mdogo, akambeba yule mtoto. Amembeba yule mtoto akaendesha na gari lake mpaka bandarini, akapaki pembeni. Akawa na binti yake wa kazi. Amembeba yule binti wa kazi, mama akamnyonyesha mtoto, akamnyonyesha, akamaliza, akamwambia binti wa kazi, kaa naye kwenye gari, shusha vioo, ukiona amelia au ukiona hayataki haya maziwa niletee ofisini, ni hapa. Yule binti anarudi, anafungua mlango aingie kwenye gari na mtoto, anamuona mtu anamfananisha kama mjomba. Huyu binti nyumbani kwao mjomba alikuja akiwa darasa la 4. Sasa si wanaangalia hawasahau, mtu wa darasa la 4 anakumbuka, na picha zipo. Zamani walikuwa wanabandika picha, mjomba mjomba. Alipomuona yule mjomba akasema, mjomba, mjomba ni wewe au nakufananisha? Akasema, kwani mjomba wako anaitwa nani? Akatamka jina lile lile, akasema ni mimi. Na akamuuliza na huku, nilikuja leo na mwaka mzima nafanya kazi kwa mama mmoja. Ehe, sasa hapa unafanya nini? Amekuja hapa, amekuja kutoa kontena lake. Yuko wapi? Wakaondoka mpaka ofisini. Yeye mama amekaa ni wa kwanza. Mjomba anamuuliza, wewe binti mpumbavu nini? Unakuja kufanya nini sasa hivi hapa? Si nimetoka huko sasa hivi. Akamwambia mama, samahani, huyu ni mjomba wangu. Sasa nimeona aje akuone, kumbe ndo bosa aliyezuia makontena. Mama aliondoka na makontena siku hiyo hiyo. Huwezi kujua ni nini kilichowekwa kwake. Huwezi ukakuta Mungu ameshuka, na ndio maana alikwambia nilikuja kwako lakini hukunikaribisha, nilikuja kwako na njaa hukunipa chakula. Usifikiri utamwona Mungu yeye. Biblia inasema wana wa Israeli, Mungu akaisikia sauti yao, akaamua kushuka ili kuwaokoa. Akashuka kuwaokoa. Alienda Mungu mwenyewe akamwona? Hakuna. Alishuka mtu anayeitwa Musa, akapiga mapigo na akaondoka nao, lakini alisema ninashuka mimi mwenyewe ili niwaokoe. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Yesu ametoka kaburini, toka akafufuka. Alipofufuka akawafuata vijana wawili waliokuwa wanaelekea Emau, wanaongea. Bwana, wakina mama wamesema Yesu amefufuka, hayupo kaburini tena, na kuna watu wengine wamekwenda kuangalia kaburini, hayupo. Wanaongea hivyo, Yesu akawatokea wale vijana wawili, yaani wamefumbwa macho hawamfahamu. Akawauliza, kuna nini Yerusalemu, kumetokea nini? Wewe na mmoja, wewe na wewe hivi ni mgeni Yerusalemu, hujui yaliyotokea? Si yule Yesu aliyekuja kuwashuhudia watu, alizikwa, kafufuka, hayuko kaburini. Wewe ni mgeni, huyajui mambo haya. Anaongozana nao mwendo wa masaa mawili, wanaongea, hawamjui. Baadaye kagiza kameingia, Yesu akamwambia, jamani, giza imeingia. Sasa wanakata kona kuingia nyumbani kwao. Yeye akapitiliza kidogo, wakamwambia tumeongea masaa mawili, tumebadilishana mawazo, ni vizuri uje nyumbani hapa angalau unywe maji upate na chakula. Yesu akakubali, akaingia kwenye nyumba zao. Alipoingia kwenye ile nyumba yao, alipofika wakaleta chakula. Hawajamjua, wamekaa mpaka kwenye street. Walipoleta chakula, Yesu akasema, Baba, ninakushukuru maana ni wewe utupae chakula. Leo natamka chakula hiki kitupe afya ya mwili na roho. Waliposema hivyo, wakafumbuliwa macho yao, wakamwona Yesu, wakamwita Yesu, kumbe ni wewe Yesu. Akapotea. Masaa mawili wanaye. Hata wewe kuna mtu yuko nyumbani kwako, hata wewe kuna mtu anazo baraka zako, lakini umemdharau kwa sababu ana ndara, umemdharau kwa sababu havai vizuri, umemdharau kwa sababu haelekei hata mwendo wake, anatembea kwa shida. Naomba nikwambie, Mungu amegharimika kumleta huyo mtu duniani. Mheshimu na umwamini, maana amekuja mbele za uso wako, kuna kitu utakipata. Naomba moja kwa moja twende kwenye Biblia, twende kwenye Biblia yako tafadhali. Twende kwenye Biblia, twende Luka 24, twende Luka 24 18 13 tuanzie, ili kusudi angalau uipate hiyo story kidogo. Luka 24, Luka 24 13 mpaka 26. Luka 14, nikupe hiyo story kidogo, maana usiseme anaongea tu mchungaji hata Biblia hafungui. Naifungua Biblia. Naomba twende moja kwa moja Luka 24:13 mpaka 26. Na tazama, siku ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda. Siku ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu, kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. 15. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana wao na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. 16. 16 akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayoyasemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao, jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu hata hujajua yaliyotukia humo siku hizi? 18, 19. Akawauliza mambo gani? Akawauliza mambo gani? Mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu na nabii mwenye uwezo katika kutenda mbele za Mungu na watu wote. 20. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. 21. Nasi tulikuwa tukitamani ya kuwa yeye ndiye atakayefanya nini? Atakayekomboa Israeli na hayo. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya tatu tangu yalipotokea hayo. 22. Tena wanawake kadha na kadha wa kwetu walijistua au walishitusha waliokwenda kaburini asubuhi na mapema wauone mwili wake. Wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na nani? Wametokewa na nani? Rudia tena, wametokewa na nani? Waliosema kwamba yu Hai. 24. Wengine walio tusome wote, 1 2 3, twende. Wengine waliosema
Walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama vile wanawake walivyosema, ila yeye hakumuona. Akawaambia,
Narudia na mimi sasa. Na wengine walioenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake waliosema. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye moyo mzito ya kuamini yote waliosema manabii, je, hamkupasa Kristo kupata mateso haya ya kuingia katika utukufu wake? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alifufuka na wakamuona na akaandamana na hao vijana. Ninaomba nikupe siri moja ambayo ni kubwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu umewahi kumfukuza, lakini alikuwa na muujiza wako. Hasa wakina dada, ukiona huyu mchumba anakusumbua sana, anakutukana sana, unaona huyu ananisumbua, ananitukana sana. Ng'ang'ania muujiza kama alivyong'ang'ania baba yetu wa imani, upate muujiza. Unaweza ukasema hili korofi bwana na nini, kumbe muujiza uko ndani ukauacha. Wakina dada, nyosha mkono tu nisalimie. Tumpigie Yesu makofi. Hebu tuangalie mtumishi wa Mungu mmoja, kuna muujiza wake ulipotea. Hebu twende tuangalie Matendo ya Mitume 23 mstari wa 4 na wa 5. Imeandikwa, wale waliosimama karibu wakasema, je, unamtukana kuhani mkuu wa Mungu? Paulo akasema, sikujua ndugu zangu ya kuwa yeye ni kuhani mkuu, maana imeandikwa, usimsemee, usimnenee. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Paulo alielekea mahakamani na bahati mbaya akakutana na mtu akamtukana bila kujua. Kumbe ndani yake alikuwa amebeba muujiza. Mwambie jirani yako, waheshimu watu wote. Kila unayemwona mheshimu sana, maana huwezi kujua amebeba baraka yako. Juzi nikawachekesha nikawaambia watu, kuna dada mmoja alikuwa na gari nzuri tu, nzuri kabisa, ni gari nzuri. Alifika maeneo ya Mbuyuni pale, sijui unaelewa Mbuyuni ninaposema hii barabara ya kwenda Posta pale Mbuyuni. Alipofika pale, alikuja dada mmoja amebeba mtoto mgongoni. Amebeba dada mmoja mtoto mgongoni, akamwambia nisaidie. Akamwambia, wewe mbona unaonekana ni mzima, mikono yako iko vizuri, na huyu mtoto ana afya na wewe una afya, toka hapa kafanye kazi. Akafunga kioo. Ameelekea mbele kwenye zile taa za kwenda wapi pale. Ukitoka hapo kwenye mbuyu ule, mkono wa kulia kuna barabara inakata kwenye mataa. Unaelekea wapi huko? Hapana. Wapi? Bado. Naomba nikuelekeze tuelewane. Uwe na amani tu. Unaelekea wapi? Sio, yani ukitoka Mbuyuni kwa mbele tu kuna barabara ambayo hii barabara wanapenda kukaa sana askari, na ukienda mbele kuna kituo cha Oysterbay. Ni barabara gani hiyo? Namanga. Mbona unanirudisha kule kwa nje? Ni Namanga hapo. Amefika hapo, gari moja ikatokea mkono wake wa kushoto ikamgonga, kagonga milango yote miwili, kioo cha mbele kikashuka. Wazo lake akasema haiwezekani, akaiendesha taratibu, hakikumwagika Kilivunjika kioo cha mbele. Akaja mpaka hapa. Kaniambia, mchungaji, nimeamka salama, nimemwomba Mungu, balaa gani nimepata hii? Nimeona gari nanifuata kunigonga ili nife kabisa, lakini Mungu amenisaidia. Ile gari imeharibika, iko polisi. Sasa mimi nimewaomba polisi nije mara moja niombe nirudi polisi. Katika kuomba likapanda pepo linasema tumekuweza, tumekuweza. Sasa nikaendelea kumwombea kusambaratisha. Muulize, muulize. Tulimzuia mtu kumpa sadaka, tulimzuia. Sasa baadaye nikamuuliza, dada, ilikuwaje? Akaniambia nimefika pale Mbuyuni pale, sijui ni Mbuyuni au ni Mbuyuni, wewe utajua, ila nimekuelekeza eneo. Sasa alipofika eneo hilo, huyu dada akamnyima sadaka. Naomba nikwambie, nyamaza kimya, hata kama huna, hata kama una wasiwasi naye, usiwe mtu wa kufungua mdomo wako. Mdomo wako umeambiwa maneno yako yawe kidogo tu, kwa sababu mdomo wako unatumika kulaani, unatumika baraka. Mdomo huo huo unatukana, mdomo huo huo unaomba baraka, mdomo huo huo unataka ubarikiwe. Uwe na kiasi. Huwa nawaambia kila siku, mikono yako iko miwili, miguu iko miwili, macho yako mawili, masikio yako mawili, mdomo mmoja tu, lakini ndio unautumia kuliko vitu vingine. Mwambie jirani yako uwe na kiasi. Kinywa chako kiwe na kiasi. Yaani mpaka unataka kunipoteza na kwenye somo. Bikira Maria akaambiwa utamzaa mwana, atakuwa mkuu wa mataifa. Hata mume wake Josefu hakumwambia. Hata mumewe hakumwambia kwamba mimi nimeambiwa na malaika nina ujauzito nitazaa mtoto. Alinyamaza mpaka Josefu alipomwona yuko mimba akataka kumwacha. Kwa nini? Kwa siri. Yaani kuna mtu mwingine ukitumia hata message tu hapo umeambiwa kesho njoo kazini, unawasha mwili mzima kwenda kumwambia shangazi, mjomba, mpaka rafiki. Mwambie jirani yako nyamaza kimya, kinywa chako kiwe na kiasi. Yaani kuna watu anawashwa mwili mzima. Mwingine kishasikia tukio gari zimegongana Morogoro, hapa anaona anacheleweshwa. Kuna baraka umezipoteza kwa sababu ya kinywa chako. Mwambie unyamaze kama Bikira Maria. Mpigie Yesu makofi. Unaona zile baraka kwa yule mama zikapotea na akagongwa na gari kwa sababu ya kuongea maneno mabaya. Kuna mtu ametumwa, amebeba baraka zako, amefika kwako, unamwambia yani mimi Balesa nitaongea na nini wewe? Yani wewe ulivyo hivyo ukaonane na Balesa? Mimi nakwambia siku moja mimi mwenyewe kuna watu walikuwa na Land Rover moja 109. Kumbe wameiba kutoka Mtwara, wamekuja sisi kutubeba maeneo ya Nzega, tunakwenda Mwanza. Wameiba Tabora. Mwanamke mmoja yuko ndani ya gari mkali kweli. Pumbavu nyie, sogeni mbele hapa mtadondoka. Hey, yani tunalipa nauli bado tunaambiwa pumbavu nyie. Yani nilishangaa, nikamwambia baba, hivi wametupa lifti baba au umelipa? Haelewi baba, namuuliza kwa makusudi gani, akaniambia tumelipa. Kidogo nikamwambia tushuke tu. Tumekwenda mpaka Shinyanga, tukafika Shinyanga tunaelekea Mwanza, ile gari ikakamatwa, tuko ndani. Akaulizwa dereva, umepakia abiria wangapi? Akasema watano, washushe wote. Tukashushwa, Tukaingia kituo cha polisi, tukatolewa nyuma ya kituo, tukaambiwa nendeni. Wakabaki wao walikuwa watatu, wanaume wawili na mama mmoja mwanamke. Wameiba ile gari, kumbe kutoka Mtwara, ilikuwa ya masista, wakawapiga wakawanyang'anya ile gari. Sisi tumebelewa Nzega. Kwa nini nimeisema tukio hili? Baadaye ndo wanatoa tangazo, imepigwa picha kwenye magazeti, tukasema baba, hii gari tulikuwemo sisi. Kumbe yule mama ukali ule alikuwa ameshamaliza mambo kule. Soma majira. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini sasa kwa nini nalisema hilo tukio? Kale kadada ni kembamba, yani huwezi kuwaza. Yule aliyeiba ile gari ni, yani unajua uje hivi, nani alishawahi kumuona mwizi wa gari anaonyeshwa ameiba mtu gari kabisa, ameiba. Yani ukimuona haelekei mpaka unasema ni huyu naye. Hawaelekei, yani ukikutana naye unamsarau huyo huyo, yani unayemsarau ndani kuna kitu kikubwa kwake. Mpige Yesu makofi. Siku moja akamatwa mwizi mwingine Dar es Salaam hapa wa gari. Yaani ukimuona huwezi kuamini alivyo. Yaani ukikutana naye yani hata kumsalimia huwezi, unapita. Ni nini ninachokisema? Biblia inasema. Biblia inasema. Hebu twende moja kwa moja mimi na wewe. Twende Wakorinto wa kwanza 1 mstari wa 26 mpaka 29. Wakorinto wa kwanza. Twende Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza 1:26 mpaka 29. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Imeandikwa: maana ndugu zangu, angalieni wito wenu, ya kwamba si wenye hekima ya mwili, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu alichagua mambo mapumbavu ya dunia awaaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili avipishe vyenye nguvu. Na tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, maana ambavyo haviko, ili avipishe vile vilivyoko. Mwenye mwili awaye yote asifanye nini? Mwenye mwili awaye yote asifanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Twende taratibu hapo hapo. Hebu angalia, Mungu anasema. Mungu anasema, maana ndugu zangu, angalieni wito wenu, ya kwamba si wenye hekima ya mwili. Yaani wewe uliye na hekima ya mwili. Yaani siku moja nimemaliza darasa la 7 kule nyumbani. Kuna baba mmoja alikuwa ameibiwa ng'ombe usiku, aliibiwa ng'ombe 10 usiku wa kijijini kwetu pale. Sasa tukaitwa wote tukaenda kukusanyika. Kuna baba mmoja ambaye hakuwa na kuku nyumbani kwake wala nini, akasimama kuchangia mawazo kwamba jamani, nimesikia gari usiku inaunguruma, ilikuwa inaunguruma maeneo haya ya huyu karibu na huyu mwenye ng'ombe. Akaambiwa, wewe mzee mmoja kabisa niko pale, wewe baba, hebu kaa, unachangia nini na wewe? Nyumbani kwako hata kuku hamna, utatoa wazo gani aliyeibiwa ng'ombe? Yaani nilisikitika nikasema, kumbe ukiwa huna kitu wewe ni umefilisika mpaka akili. Akaambiwa kaa chini, utasema nini hata mbuzi huna? Lakini alikuwa anataka kuwakilisha tu, jamani, nimesikia gari kabisa inaunguruma. Na kweli wale ng'ombe walikuja jamaa kutoka mkoa wa Mara kule, wakaweka kwenye bonde ile gari. Kulikuwa na gari Isuzu zilizofunikwa, zilizotoka, zilikuwa na rangi ya shaba, rangi ya shaba bodi lake. Yaani walikuja jamaa ule usiku wakatega, Wakatega kwenye kamlima kidogo, wakafungua mlango, ng'ombe wakawa wanaingia kama wanaingia ndani ya zizi. 10 wakaingia, jamaa wakafunga ule mlango wa nini, wa ile Isuzu. Tunakutana nayo imepaki, wamepata pancha, hatujui kama kuna ng'ombe ndani. Kwa mawazo ya yule maskini walikataa, lakini tungemsikiliza tungeokoa zile ng'ombe. Mpigie Yesu makofi. Ndio maana Mungu sasa anasema hapa, jamani, muangalie wito wenu. Si wenye hekima ya mwili aliyowachagua, sio wenye hekima ya mwili. Mwizi ili akuibia atavaa vizuri, atavaa koti. Wewe unamwona huyu ana hekima sana, huyu kule kuvaa ni mtu ambaye alikuwa amevaa vizuri, nilipomuona sikuwa na wasiwasi naye. Hekima ya mwili. Kuna wengi wanategemea hekima. Hivi wewe mfano leo tu tumchukue mzee, atamkaribisha? Hawezi. Nichukue mimi nipeleke, hawezi kunikaribisha kwa sababu anaona huyu yeye ana hekima ya mwili, ana hekima ya mwili, labda nimkamate ulimwengu wa roho. Ana hekima ya mwili. Sisemi vibaya, pamoja na YouTube wanatangaza, lakini naomba nikwambie kuna mtu ulimwengu wa mwili amebeba mambo ya dunia. Ulimwengu wa mwili, yani anajiona yeye ni bora kuliko wengine, ni bora. Huwezi kumweleza kitu. Wewe una nini mpaka unakuja kukaa na mimi? Una nini? Unanifahamu wewe? Nina magari, unanifahamu wewe? Nina kampuni mimi, unanifahamu wewe? Na wafanyakazi 10,000, unanifahamu wewe? Hekima ya mwili. Na anakwambia si wenye nguvu, kutumia nguvu, nguvu. Alafu wewe naona ondoka kwenye shamba langu. Wewe mpaka baba, samahani, mbona umevuka mpaka wangu, umekuja kwenye kiwanja changu? Anatumia nguvu. Wewe ukinifatafata nitakumaliza mimi. Yaani kuvuka kidogo tu hapo unaniletea kelele. Wewe takupeleka polisi, unanijua mimi? Takupeleka polisi mimi. Anatumia nguvu. Na Mungu anasema si mwenye nguvu aliyemchagua. Nguvu. Yaani kuna watu umekosea kidogo ukamjibu vibaya, unanijua mimi, nitakuweka ndani saa hizi. Siku moja ilikuwa mwaka 2013, nilikuwa naendesha gari nikafika pale Magomeni, trafiki mmoja akanikamata. Akaniambia insurance yako imekwisha, leo ni siku 3 imekwisha insurance. Halafu natembeza gari bila adabu kabisa. Nikamwambia bana, sheria ya insurance wanasema mpaka mwezi mzima unapoisha, maana wana ofa ya mwezi mzima ndo una uwezo wa kukamatwa. Unaonekana juaje, geuza gari twende nikakuweke ndani. Yaani nikamwambia sinaongea na wewe tu vizuri. Akasema geuza gari, nikageuza. Pa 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 mpaka pale Magomeni. Nimefika Magomeni, mtu mmoja akanifahamu, akauliza umemleta huyu ana kosa gani? Akamwambia insurance yake imeisha. Imeisha lini? Nikamwambia leo ninapoongea na wewe ni siku ya 5. Akasema je, angekuwa barabarani? Maana kutoka Mwanza siku zile kuja mpaka Dar es Salaam unatembea siku 3. Sasa nauliza angekuwa barabarani hizo siku 3 unamkamata leo? Basi ngoja niongee naye. Akaenda akaongea naye. Ana kiburi sana, ana majibu mabaya sana. Yaani kukwambia kama ni mwezi mzima insurance ndio nimekosea. Unaona, kuna eneo sio la kutumia nguvu. Kuna eneo ni la hekima tu. Wenzetu askari, kama uko hapa, acha kusingizia maneno watu. Sina pa kusema pengine. Mpigie Yesu makofi. Hey, anatumia nguvu kubwa mno. Kuna saa zingine nielekeze tu. Mpigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. La mwisho anasema si wenye cheo, si wenye cheo ambao wamewachagua. Kuna mtu akiwa na cheo akiingia Sehemu, yani mnatakiwa msimame. Kuna mtu mwenye cheo, yani wafanyakazi akifika kila mmoja utetemeke, bosi anaingia, bosi anaingia. Ni cheo tu, ni cha muda tu. Waheshimu watu, maana mfadhili anakufa. Pigie Yesu makofi. Sio wenye vyeo walio wengi walioitwa na Bwana. Mungu amechagua vitu vinyonge ili yeye adhihirike. Mpigie Yesu makofi. Na Biblia inasema mwenye mwili wa aina yoyote asifanye nini? Asijisifu, kwa sababu maisha yake yameshikwa na Mungu. Maisha yako yameshikwa na nani? Usijisifu. Na ndio maana nakwambia ni vizuri kumshukuru Bwana unapoamka. Ni vizuri kumwambia Mungu, Baba, tunakushukuru kwa sababu upo na maisha yangu, ni wewe uliyesababisha hata siku ya leo mwezi wa 4 nimeingia. Sema Baba, asante. Huu ni mwezi wa 4. Baba, ninakushukuru kwa sababu umenilinda, umeniongoza. Na kuanzia sasa kwa namna ya rohoni, Baba, ninaomba mwezi wa 4 uwe wa baraka. Huu mwezi ninajikabidhi mikononi mwako. Ninaomba Baba, utukufu wako unibebe. Amen. Siku moja nikaenda kwa mtu mmoja, sitamsema. Kama unavyomuona huyu ni mtoto wa kaka yangu. Kaka yangu alifariki, nikakaona kanateseka. Kwani nimekuambia useme yote, usimtambulishe tu ni mtoto wangu. Si useme mtoto wa kaka umemaliza. Paka uniambie na matatizo, eti alikufa, eti nini, wewe umelogwa wewe. Yaani usipende kumtambulisha mtu matatizo ya mtu na ukamweka wazi yule mtu. Yaani kama unavyoona kamefiwa haka nikakabeba ili nikatunze. Sasa ya nini? Wewe sema hata binti wa kazi wazoeze, hata watoto wale watoto wamuite dada dada. Mwambie jirani yako uwe na kiasi. Mheshimu mtu anayekuja mbele za uso wako, hata kama ni binti wa kazi. Mungu anasema yuko chini ya dari yako, ana baraka zake, ameubeba mji wako. Mpigie Yesu makofi. Kuna mtu ananikata jicho, sina pa kusemea, acha tu nikwambie uelewe. Samueli wa pili, Samueli wa kwanza 2 mstari wa 8. Samueli wa kwanza 2 mstari wa 8. Nitasoma kwa jina la Yesu. Imeandikwa, humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakalisi kiti cha enzi cha utukufu, kwa maana nguzo za dunia zina nani? Zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Yaani walio jalalani, tunaweza tukasema wako jalalani au wako pabaya, huwainua ili awaketishe na wakuu. Sema, Baba wa mbinguni, ninaomba uniinue leo nikae na wakuu. Baba uliye mbinguni, ninaomba leo aliyebeba muujiza wangu, aliyebeba hatima ya maisha yangu, naomba nikutane naye, niuone utukufu wako kwa namna ya rohoni. Naifungua milango kwa namna ya rohoni, naifungua njia. Nipe macho ya rohoni, nipe macho ya rohoni, maana imeandikwa, macho yangu yatatiwa nuru ili niyaone yaliyo ya Bwana. Bwana Yesu Kristo uliye hai, nisaidie nimuone uliyemtuma kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Juzi kuna mama mmoja akaja na mtoto wake. Mtoto wake ni wa kiume.
Mwenye mtoto huyu wa kiume anayeumwa, Mungu anasema anamponya leo. Hebu naomba usimame, njoo moja kwa moja. Kuna mama mmoja Ijumaa niliongea na mtoto wa kiume, mama mmoja nilimuona siku ya Ijumaa. Una mtoto wa kiume ni kilema, huyo mtoto niletee. Mpigie Yesu makofi. Simama mama hapo. Ninaomba dada mmoja aje amshike mtoto. Mshike mtoto. Simama na huyo mama. Huyu mtoto viungo vyake, mama ana tatizo gani mtoto? Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanangu alianza kuumwa akiwa na miezi 8.
Ndio.
Alikuwa mzima akiwa anacheza na wenzake akadondoka.
Ndio.
Alivyodondoka tukampeleka hospitali, akaonekana kama ameparalyze.
Ndio. Ndio.
Kafanyiwa mazoezi Muhimbili.
Ndio.
Alipofika miaka 2 tatizo likarudia tena.
Nao.
Tukaendelea tena na mazoezi.
Ndio.
Juzi tarehe 20 mwezi huu tarehe 20 alidondoka akapoteza fahamu siku 7. Mpaka leo hajakaa sawa. Na ameshindwa kabisa kukaa, kila kitu akifanye kazi tena.
Mpigie Yesu makofi. Mama nisaidie, samahani mama. Ulikwenda kwa waganga wa kienyeji kumtibu mtoto? Naomba uwe na amani kabisa. Hata mimi nilishaenda kwa waganga wa kienyeji. Karibu mama, wakati sijaokoka. Karibu uwe na amani, ehe.
Ndio, niliwahi kumpeleka, nikapewa dawa, hakuna kilichobadilika.
Ndio. Ndio. Ndio maana umeamua kuja kanisa. Naomba nikwambie, hata we uliyeko hapa, hata juzi ulikuwa Bagamoyo. Mungu anageuza uso wake ni kwa sababu hauanzii kwake, unaanzia kwanza, ukishindwa ndio unarudi. Naomba nikwambie, sisemi vibaya. Hebu jaribu imani kidogo uiweke ndani ya moyo wako, uamini kutoka kwenye ufahamu na akili zako kwamba Mungu yupo na Mungu anaponya. Mimi naomba huyu mtoto, ninatoa siku 14 atakuwa mzima. Ninaongea mbele ya madhabahu, sikutani, ni siku 14 natoa. Tatizo lililopo huyu mtoto limeanzia wakati amezaliwa. Limeanzia wakati amezaliwa. Kuna agent kule, wakati amezaliwa yule agent alishika nguo za huyu mama zilizokuwa na damu. Alipozishika zile nguo alitamka maneno, na akatamka kwamba akifikisha miezi kadhaa awe mtu wa hivi. Sasa aliposema maneno hayo, ninaomba mtoto umsogeze kidogo. Sogeza mtoto huko. Huyu mama akawa amefungwa. Mama simama hapo hapo, nimesema mtoto sio wewe. Mimi sina shida na wewe. Unaweza ukasogea mbali kabisa, sina shida na wewe, waangalie watu. Sogeze mtoto hapo. Ndugu zangu, unamwona huyu mtoto hawezi kutembea. Unamwona mikono iko vibaya. Natoa siku 14 kuanzia leo na video inaangalia. Hatujajua kwamba Mungu anatenda waziwazi. Hatujajua kwamba Mungu yupo. Watu tunakuja kanisani kimazoea. Na bahati mbaya hatuanzii kwa Mungu, tunaanzia kwa Kalimanzila, tunaanzia Bagamoyo, tunaanzia Mgende, tunaanzia Morogoro kwa Kalimbana, ndo tunakuja. Sasa tatizo liko hapa, mimi nadili na hapa, lakini mama atapigwa vibaya sana. Mimi ninadili hapa, lakini mama atapigwa vibaya mno. Mwambie jirani yako, Roho Mtakatifu yuko hapa, anaponya leo. Mwambie tena, Roho Mtakatifu yuko hapa, anaponya leo. Huyu mtoto anaitwa nani mama? Anaitwa nani?
Hansi.
Anaitwa Hansi. Waambie watu Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Napenda Hansi wangu apone kwa jina la Yesu.
Napenda Hansi wangu apone kwa jina la Yesu.
Amen. Sasa ninaomba nimwombee mtoto. Mama, uwe na amani, sikuombei wewe, namwombea mtoto. Baba, nakamata mtoto huyu, namkamata na kukamata popote ulikofichwa. Isikie sauti ya Bwana. Wamekuficha, wamekamata akili zako, wamekamata moyo wako, wamekamata mikono yako. Nasema wewe tumbo la mama, wewe tumbo la mama uliyetoa damu ukamteka mtoto, leo nasema toka kuzimu, toka kuzimu. Wewe mtoto, njoo, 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 njoo. Ninasema washike wachache. Unaona? Unaona tatizo hilo? Mgeuzeni mbele. Unaona? Huyo mama nimemshika. Nimeongea naye. Naomba nikwambie, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Unamdharau Mungu aliyekuumba, unaanzia sehemu nyingine, utabaki kama ulivyo. Na wewe uliye na hilizi hapa ikubane kwa jina la Yesu, shindwe kutoka. Kuna vitu vya ajabu sana. Njiani tunakuona na kielelezo, naenda kanisani, naenda kanisani, halafu huku na maskini. Ni lini Mungu akafungua akili mkajua ya kwamba yupo ni mtetezi wa haki? Ni lini Mungu akafungua macho yako usiende kwa Kalimanzila huyo? Ni lini? Biblia inasema usimwamini mwanadamu. Angalia mama ameenda yule mganga akachukua baraka zake, akachukua nyota yake, akamfunga na tumbo, akalifunga, akamaliza, na mtoto hawezi kupona mpaka apatikane aliye na nguvu kuliko mganga aliyekwenda. Ni wangapi wameonewa staili hii? Karibu. Network hamna, miguu haina kazi. Naongea na tumbo, wewe tumbo uliye mtoto mtoto. Naongea na tumbo, naongea na tumbo, naongea na tumbo. Ewe tumbo, naamuru wewe joka, wewe joka uliye ndani ya tumbo toka, na kuapisha kwa moto. Naongea na joka iliyo ndani ya tumbo lako mama, naongea na joka. Ewe joka, nisikie sauti ya Bwana, niko ndani ya tumbo, niko ndani ya tumbo, napiga makao yako, niko ndani ya tumbo, niko ndani ya tumbo. Achia tumbo, achia akili, achia ufahamu, achia akili, achia ufahamu. Ng'oka wewe, ng'oka uliyeagizwa, umepigwa, umepigwa, makao yako yamesambaratishwa. Ehe. Mwinue asimame kwanza. Simama mama, simama. Ehe. Msogeze, msogeze. Akili hakuna, hayumo kabisa, hayumo. Hiki ni kitu kingine tu. Haya, tulia hapo. Ehe, akili ziko wapi? Akili, akili zake, akili. Nauliza akili ziko wapi? Akili ziko wapi? Akili ziko wapi? Akili, naongea na akili zako, akili ulizoziacha kwa mganga nazifuata kwa namna ya rohoni. Naongea na akili zako mama, akili narudisha kumbukumbu, narudisha ufahamu, akili, naongea na akili, naongea na akili, naongea na akili. Amka mama, amka kwenye usingizi uliolazwa na mganga, amka kama Mungu aishivyo, amka kwa jina la Yesu. Fungua macho, niangalie, mwachieni, mwachie. Naomba mwachie, kaa nyuma yake, mwachie, kaa nyuma yake. Sogea nyuma, sogea nyuma, sogea nyuma, sogea nyuma. Naomba mvumilie kidogo, tumbo linafunguliwa. Kuna vita ulimwengu wa roho inafanyika, tumbo linafunguliwa. Sharayaka sababa, sharariaka papa, likamama uriba boshandarabariandorobo, likamandorobo, likamandorobo.
Funguliwa mama, funguliwa leo, funguliwa leo, mtoto apone, funguliwa miguu yako. Mungu anakufungua, ananena, anasema, amesikia kilio chako. Leo ni mwisho, tumbo linafunguliwa. Naongea na tumbo, naongea na akili, naongea na tumbo, naongea na tumbo, naongea na akili. Mungu akufungue mtoto apone kwa sauti ya kwanza. Mungu akufungue mtoto apone kwa sauti ya pili. Mungu akufungue mtoto apone kwa sauti ya tatu. Mungu akufungue. Simama na miguu yako. Naomba haya, niangalie. Jitahidi mama. Jitahidi niangalie, jitahidi niangalie mimi, niangalie, niangalie, jitahidi, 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 jitahidi niangalie, jitahidi, hebu niangalie, jitahidi, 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 jitahidi. Nikikwambia mwachie mtu, mwachie mpaka ndio nikuruhusu, ila mlinde tu, kwa jina la Yesu. Sema mimi nilikuona ameamua kumshika, basi nivilete kwako ili awe huru, kwa sababu lazima virudi kwenye ardhi, vilitamka kwenye ardhi. 85% ya matatizo ulio nayo yametoka kwenye ardhi. Kwa hiyo tunapokuombea yanarudi wapi? Kwenye ardhi. Unapomzuia mtu unayapokea wewe. Mpige Yesu makofi. Ninaomba mtoto apone kuanzia leo. Baba, ninalia mbele za uso wako. Ninaomba, ninampa miguu yake kwa namna ya rohoni. Ninampa macho yake kwa namna ya rohoni. Naomba mgongo wake ukomae. Wacha asimame tu. Tuseme wote alikowekwa mtoto arudi. Sema mtoto, toka kaburini. Njoo! Tunakuita mtoto. Anaitwa nani? Hansi njoo! Hansi njoo! Hansi njoo! Njoo na mama! Njoo na mama! Toka ulikofungiwa! Toka kwa mganga! Hansi njoo! Hansi njoo! Toka chini ya uvungu! Toka kwenye nyumba! Njoo na mwili wako! Njoo na miguu yako! Njoo na roho yako! Hansi njoo! Pigia Yesu makofi. Nimekupa siku 14, ningetoa siku 7 kwa sababu lazima mama afunguliwe kwanza siku 7 na mtoto siku 7. Utamwona anatembea na atakuwa vizuri kwa jina la Yesu. Sema: Baba wa mbinguni, Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuja kwako kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu. Mimi ni mwenye dhambi kwa mawazo, naomba nisamehe. Mimi ni mwenye dhambi kwa maneno yangu, naomba nisamehe. Mimi ni mwenye dhambi kwa matendo yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo ninaomba Baba, neno lako likae moyoni mwangu, na ninakuomba niweze kupata haja ya moyo wangu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Pigie Yesu makofi. Yaani leo ninakuja kwako, nataka nikuguse. Leo nakuja kwako kwa namna ya rohoni. Mama simama, Mungu akubariki. Unaitwa nani mama? Simama. Unaitwa nani mama?
Naitwa Lydia.
Ni mara ya ngapi kusali kanisani kwetu, yaani Jumapili kama ya leo?
Mara ya kwanza.
Ni mara ya kwanza. Tumpigie makofi. Ninaomba nisogelee, nikupe mkono. Nisogelee. Jitahidi, jitahidi wewe nishike tu, jitahidi. Ndio tuko hivyo sisi. Jitahidi tunishike mkono. Jitahidi. Umekombolewa leo, baraka za Mungu ziwe kwako kwa jina la Yesu. Nakuomba binti wewe kule nyuma kabisa kule njoo. Naomba upige makofi kwa Yesu Kristo.
Naomba nikwambie jambo leo na Mungu akusaidie. Naomba niseme jambo na Mungu akusaidie. Hujambo la jiamini, Mungu anataka kukuponya, uwe na amani. Unaitwa nani?
Janet.
Mungu akubariki. Waambie watu Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema mimi nampenda Yesu, lakini kuna roho ya umaskini
Mimi nampenda Yesu, lakini kuna roho ya umaskini kwenye familia yetu naichukia.
kwenye familia yetu, naichukia. Wewe roho ya umaskini niachie.
Wewe roho ya umaskini niachie.
Ninakuachia hilo, umetamka mwenyewe, nakuachia. Ninakuachia, nenda roho ya umaskini, mwachie, ondoka. Umemfunika haonekani. Roho ya umaskini, naongea na wewe, roho ya kimbia, nenda, kimbia, nenda. Unasubiri nini? Achia tumbo, achia kifua, achia mgongo, achia tumbo, nenda, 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 wasalimie kuzimu. Pigia Yesu. Kwa Mungu huwezi kujificha. Leo pepo anabaki wapi? Hapa. Maana nimeagizwa leo, nimetumwa leo, umwache hapa. Mpige Yesu makofi. Sema, Baba wa mbinguni, Yesu Kristo wa Nazareth, leo kuna pepo wameingia kwangu kwa kujua na kwa kutokujua, kwa sababu sijaisikia sauti yako, wamepata nafasi ya kunishambulia. Yesu Kristo, ninaomba leo unishike mkono nivuke mpaka ng'ambo. Leo Baba, ninajiona nimefichwa, nimefungiwa mahala, maana Baba, ninayowaza siyatendi, bali nisiyoyapenda ndiyo nayatenda. Leo Baba, kama ulivyoandika Filipo alitoa mapepo yote, na mimi leo Baba ninaomba kwa namna ya rohoni, kila pepo, kila mzimu, kila laana iliyo kwenye maisha yangu leo itoke, sitaki kwa namna ya rohoni. Baba, ninaomba karibu Mungu Roho Mtakatifu unene na moyo wangu, uniokoe, unisaidie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, amen. Aya, njoo hapa wewe, njoo uliye na t-shirt nyekundu, njoo wewe nyuma ya feni, wewe mwenyewe njoo, nakuita wewe, wewe ambaye hujiamini, njoo, njoo, nenda kule, nenda kule, sogea kule. Mnasema ni 6 button au mnasemaje? 6 nini? Sasa mimi tukutane wote na six pack yako sijui. Njoo tukutane. Sogea, njoo kutana na mimi. Kutana na mimi njoo. Sogea, kutana na mimi. Kutana na mimi. Kutana na mimi. Umeniona? Umeniona. Wewe uliye ndani ya mwili huu umezingira miguu. Haya, toka kwenye miguu. Naongea na miguu yako, toka. Ondoka. Ondoka kwenye miguu nimesema. Achia miguu, achia miguu, achia miguu, achia miguu. Achia miguu yake, nenda kuzimu. Twende kuzimu. Twende kuzimu nimesema. Achia miguu yake. Achia miguu yake. Rudi, rudi kuzimu chini. Twende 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 kuzimu chini. Nimesema mimi kuzimu chini, kuzimu chini, kuzimu. Mnakwenda? Mimi nimetamka mnakwenda. Ondoka. Ondoka mwende. Ondoka mwende. Hatuwezi kubishana, ondoka. Ondoka uende. Ondoka mwende, achia miguu yake, rudi kuzimu. Ondoka. Ondoka nimesema. Umetumwa, umeagizwa kuharibu maisha yake. Achia miguu, nenda. Unaondoka. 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 Unaondoka nasema. Unaondoka nasema. Unaondoka nasema. Rudi ulikotoka. Achia akili, achia moyo, nenda. Nenda, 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 nenda. Mimi nimesema nenda. Achia, nenda. Achia akili, achia moyo, achia miguu. Mwachie biashara zake, nenda wewe. Si hauendi, si hauendi, umesema kimbia.
Jamaa huwa wanatulia tu, wanakuangalia tu. Kuna wengine yani wao huwa wananyamaza kwa sababu ya mawazo yako, wanachukua mawazo yako. Amini kutoka moyoni kwa jina la Yesu. Amini Mungu anaponya kwa jina la Yesu. Sasa weka Biblia yako vizuri, weka daftari lako vizuri, kaa vizuri, tunakwenda kwenye vita. Sema Baba Yesu Kristo, najiachilia kwako, ninanena na wewe. Umesema Baba, leo, leo, siku ya leo ni ya kutoa haya mapepo niliyoyapata kwenye madhabahu ya ukoo. Wewe madhabahu ya ukoo wa baba, leo niachie. Wewe madhabahu ya ukoo wa mama, niachie. Natoka kwenye madhabahu ya waganga leo, natoka kwenye madhabahu ya wachawi leo, natoka kwenye madhabahu ya umaskini leo, natoka kwenye madhabahu ya magonjwa leo. Afya yangu ninaitaka kwa damu ya Yesu. Ndani ya uvungu leo natoka, nashindwa kufanya chochote kwa sababu wameniteka kwa namna ya rohoni. Kwa jina la Yesu leo natoka, leo natoka na mali zangu, leo natoka, leo natoka na fedha zangu, leo natoka, leo natoka na afya yangu, leo natoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe madhabahu ya makaburini ukoo wa baba, wewe madhabahu ya makaburini ukoo wa mama, natoa tangazo, mimi natoka. Kila mtu anakomboa mwenzake. Pigie Yesu makofi. Sema Baba, kuna roho ya umaskini, mimi leo naiacha, narudi ndani ya mwili wangu. Wameniteka mchawi mama, wameniteka mchawi shangazi, wameniteka mchawi mama mdogo, mchawi mama mkubwa, mchawi mama wa kambo. Nasema leo ulikoniweka mimi natoka kwa namna ya rohoni. Mniachie, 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 nirudi ndani ya mwili. Wewe kwa namna ya rohoni, achia maisha yangu. Unaachiwa, unaachiwa, kohoa tu uwe huru. Sema mimi John niko chini ya uvungu walikoniteka kwa namna ya rohoni, natoka. Sema toka chini ya uvungu. Wewe Regina, wewe Maria, toka chini ya uvungu, unaitwa na Yesu. Sema njoo. Kwa sauti ya pili njoo. Kwa sauti ya tatu njoo. Uliye dukani umefichwa, uko hapa lakini bado unajiona uko dukani na unauza, unafanya biashara. Leo unaitwa na Yesu, toka dukani. Naongea na wewe, naongea na wewe uliyeko hapa, urudie mwili, toka dukani, njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu. Umetekwa shuleni, ulikosoma shule, wamechukua akili, wamechukua nyota. Nasema leo kwa namna ya rohoni tunakufuata shuleni, toka shuleni, toka kwenye mazingira ya shule, unaitwa na Yesu, njoo ingia ndani ya mwili wako. Tunasema njoo, njoo walikoniweka Zirudi, akili zirudi. Sema leo Baba, leo nafsi yangu ilikofichwa, nafsi yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, iko ndani ya chupa. Nasema na akili, nasema akili yangu kwa namna ya rohoni, naomba Baba, nafsi yangu iliyofungiwa kwenye chupa naitaka. Nasema Baba, akili yangu iliyowekwa kwenye migomba, kwenye migomba naitaka. Akili yangu, akili yangu iliyofungiwa chini ya uvungu, wewe nafsi, wewe nafsi, nakukamata, nakukamata, naikamata nafsi yangu, toka ulikowekwa, toka ulikowekwa, nafsi yangu, njoo, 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 toka porini, njoo, njoo, toka makaburini, toka makaburini, njoo, njoo. Wanarudisha, wanarudisha, wewe tulia tu, wanarudisha. Mama amka, umekombolewa kwa damu ya Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mama, anao watoto wametekwa, lakini Baba umesema mwenye haki hataaibika. Tuseme njoo, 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 njoo ndani ya mwili wako kwa sauti ya pili, njoo, njoo ndani ya mwili wako kwa sauti ya tatu, njoo, njoo. Tuseme amka, amka, pokea uzima. Utasoma shule, utaolewa. Jini mahaba hana mamlaka. Ondoka jini mahaba, ondoka jini mahaba, achia kifua, achia na uende. Kimbia, nenda. Mwache, huyu ni mali ya Bwana. Chukua matoto yako na yafyeka matoto ya kuzimu la kwanza, na yafyeka matoto ya kuzimu kwa sauti ya pili, na ya hukumu kifo. Mwenye mwili njoo, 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 amka kwenye usingizi kwa sauti ya pili, njoo, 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 njoo. Hii ni sauti ya mwisho. Pokea akili, pokea ufahamu, njoo, njoo, imekwisha. Asante Yesu. Amka. Ukoo wenu hauolewi, lakini Mungu amesema kilio chako amekisikia. Anafungua kifua, anafungua tumbo. Achia tumbo la dada huyu, wewe joka, wewe joka, na kuponda kichwa. Pondwa joka, achia maisha yake, ondoka. Achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, naongea na joka, achia. Huyu ni mali ya Bwana. Toka kwenye uso wake, toka onekane, toka kwa watoto wake, toka kwa watoto wake, toka kwa watoto wake, toka kwenye maisha yake, toka kwenye baraka zake, ondoka. Unasemaje? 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 Sema na kusikiliza. Ongea tu, ongea, uko huru. Unasemaje? Toka kwenye maisha yake, toka kwenye baraka zake, mwachie afanikiwe. Unaondoka leo, unaondoka. Biblia imesema ni leo, sio kesho. Ondoka, ondoka. Baba, mimi nimenena, mimi nimenena na imekuwa. Hama. Nimesema hama. Sema unachotaka tukupe. Unataka nini? Fungua kinywa unene. Fungua kinywa unene unachotaka. Hutaki kuongea. Hutaki kuongea. Unataka nini sasa? Unataka nini? Onyesha kwa ishara tujue. Unataka nini? Mimi nakukamata wewe uliyekamata ufahamu wake na kukamata. Nafungua kinywa Baba kwa sauti ya kwanza, nafunga akili zake. Nafungua kinywa kwa sauti ya pili, nafunga akili zake. Nafungua kinywa chako kwa sauti ya tatu, nafunga akili. Anza kutumia mdomo kunena, anza kutumia mdomo kunena. Nena kama mwanadamu, nena kama mwanadamu. Nimesema. Ehe, unasemaje? Nena kama mwanadamu. Unataka nini kwake? Unataka nini kwake? Unamtaka yeye. Ongea sasa, namtaka yeye. Mimi sikusikii hivyo. Ongea, namtaka yeye. Ongea, namtaka yeye. Ongea. Ongea, namtaka yeye. Sema. Unamtaka yeye. Fungua kinywa. Fungua kinywa. Fungua kinywa. Fungua kinywa. Fungua kinywa. Sema. Sema nasema. Sema nasema. Unamtaka yeye. Unamtaka yeye. Unamtaka yeye. Unamtaka yeye. Unamtaka yeye. Umehukumiwa kifo, ufe wewe kabla yake, na usinene tena maishani kwa jina la Yesu. Naomba twende haraka haraka kidogo. Hataoa. Ni bibi ukoo wa nani?
Wanasema hawaoi, kumbe na wewe tunahangaika ili uolewe, umezuiliwa. Mimi nimesema nitahesabu tatu ili uondoke. Vita sio ya kwangu, ni ya Bwana aliye hai Yesu Kristo. Mmenielewa vizuri? Leo mnamwachia naoa. Leo mnamwachia naoa. Kwa sauti ya kwanza tutamke wote, anaoa, anaoa. Kwa sauti ya pili, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, anafanya nini? Anaoa. Kwa sauti ya mwisho, kwa jina la Yesu Kristo, anaoa. Pigie Yesu makofi.